Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee tunaendelea kujiweka katika mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tunapojiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atatuongoza. Tunaenda kusoma Wafalme wa Pili sura ni ya 13 kuanzia mstari wa 14 hadi 17. Nabii Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Alipokuwa karibu kufa, Mfalme Yehoashi wa Israeli alimtembelea. Alipomfikia, Elisha alilia akisema, "Baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake." Elisha akamwamuru, "Hebu lete upinde na mishale." Yehoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Elisha akatoa amri, "Tupa mshale." Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, "Wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mada yetu ya leo ni kwamba wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mshale hutumika kwenye vita. Mshale hutumika wakati wa mapambano. Mshale hutumika vitani. Wakati unakutana na adui zako, wakati unaanza vita na yule ambaye hakutakii mazuri, unachukua mshale wako ndio unatumia kupigana. Ndio unatumia kupigana. Mshale ndio unatumia kulenga adui wako. Mshale ndio unatumia kumaliza yule ambaye anakutesa. Mshale ndio unatumia kufuatilia yule ambaye anafuatilia maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Mungu anasema wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Wewe ndio Mungu atatumia kupambana na adui. Wewe ndio Mungu atatuma hata kwenye maeneo za maadui. Wewe ndio Mungu atatuma uende ukapigane, uende ukapambane na hivi vitu, uende ukapambane na hao watu, uende ukapambane na aina yote ya nguvu zote za kishetani, uende ukapambane na chochote ambacho kinakuja kuharibu. Kwa hivyo mimi na wewe, sisi kama wana Padre Pio, tu mishale, tu mishale, tu mishale. Mungu anataka kutumia wewe kupambana na Waaramu. Mungu anataka kutumia wewe kupambana na watu au na vitu ambavyo vinatisha maisha ya watu, vinatukosesha amani. Kwa hivyo, kwa vile wewe ni mshale, ujue kwamba wakati wowote utatumika vitani.
Uwe tayari kutumika kwenye vita. Uwe tayari kutumika kwenye vita. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Nabii Elisha ambaye aliugua ugonjwa mbaya sana. Kwamba huyu Nabii Elisha alishambuliwa na ugonjwa ambao ulimtesa sana. Mara nyingi tumeumwa, mara nyingi tumeshambuliwa na ugonjwa mbaya, hata kama tunafanya kazi ya Mungu. Elisha alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kumbuka ni yule aliyepokea maradufu ya nani? Ya Eliya. Na bado anafanya nini? Anaumwa. Wakati mwingine tunapoumwa, tusikate tamaa. Tusianze kusema mbona mimi naumwa na mimi namtumikia Mungu. Magonjwa yapo na magonjwa yanakuja. Magonjwa yapo, magonjwa yatakuja, watu wanaumwa, utaumwa, tutaumwa. Na neno la Mungu limesema ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa mbaya sana. Kwa hivyo inaweza kuwa ni ugonjwa au ni shida fulani ambaye itakukujia wewe hata kama wewe ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu linasema alipokuwa karibu kufa alitembelewa na mfalme Yoashi, na alipomfikia alilia. Alilia kwamba huko mbele kuna maadui, huko mbele kuna ninashambuliwa, huko mbele kuna vile mimi natakiwa nifanye namna gani. Alijua Elisha atamsaidia. Alijua Elisha atamsaidia, na alijua kwamba Elisha atamsaidia. Tukiwa kwenye shida, tujaribu kuwaendea watumishi wake Mwenyezi Mungu. Tukiwa kwenye shida, tusonge karibu na watumishi wake Mwenyezi Mungu. Tuwashirikishe, tusitumie. Unajua huyu mfalme analia kwa sababu kibinadamu anapomwangalia Elisha ako chini, anaumwa, hajiwezi, anaumwa ugonjwa mbaya, na ile hali alikuwa anataka amsaidie ni kana kwamba hakuna vile atapata usaidizi mahali pengine. Anaona amefika mwisho, ndio maana analia. Nilitarajia kupata usaidizi hapa. Nilitarajia kupata usaidizi hapa, na huyu ambaye nilitaka ama nilitarajia nisaidie, naye pia hayuko vizuri. Hayuko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hayuko vizuri.
Na bado alipata usaidizi. Elisha akamwamuru, hebu lete upinde na mishale. Yoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Jiandae kwenye maombi ya vita. Jiandae kwenye mashambulizi. Jiandae kwenda kushambulia maadui zetu. Jiandae kwenda kupambana na wale ambao wanakuja kupigana na wewe. Jiandae. Jiandae, jitayarishe. Nini ilifanyika? Mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Unajua, mtu akiweka mkono wake juu ya mkono wa mtu mwingine inamaanisha kwamba kile ambacho huo mkono unafanya ni yeye anafanya. Nikiweka mkono wangu katika mkono wako juu hivi, inamaanisha chenye mkono wako unafanya ni mimi ndio nafanya. Naomba Mungu akatutumia malaika, akatutumia watakatifu, Padre Pio, wakaweke mkono juu yetu kwenye mikono zetu, ili tunapoenda kupambana na adui, ni wao ndio wanapambana, ni wao ndio wanatupigania, ni wao ndio wanatupigania ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze kupata mazuri. Ni wao wanatupigania. Padre Pio, naomba Padre Pio, ninaongea na wana Padre Pio, ukaweke mkono wako juu yetu. Huduma zote ambazo tunaenda kufanya ziwe zinafanywa na wewe ambao unamwabudu Mungu kila wakati. Vita yote ambayo tunaenda kupambana nayo iwe ni wewe ambaye unapambana. Sisi Mungu akatutumie tu. Eka mkono wako juu yetu tunaposhika kwa wagonjwa. Naomba mkono wa Kipadri Pio uwe juu ya kila mmoja wetu, ikuwe juu ya kila mkono wa kila mwana Padre Pio, mimi mulezi na nyinyi wana Padre Pio members, ili miujiza na mambo makubwa ya Mungu iweze kutendeka, watu waweze kufunguliwa, mapepo na magonjwa vitu ziweze kuondoka, kazi ambazo tunafanya na mikono zetu ziweze kubarikiwa, mahali popote tunapigwa vita tuweze kuwa washindi. Mahali popote tunapigwa vita tuweze kuwa nini? Washindi. Kwa sababu mkono wa Mungu umewekwa juu ya mkono wetu. Sasa chenye mkono wetu inafanya inamaanisha ni Mungu amekiwekea mkono. Hata kama unaingia kwenye vita, ni Mungu anapigana. Na automatically kama ni Mungu anapigana, ushindi ni wetu. Mungu atatukabidhi ushindi. Mungu atatukabidhi ushindi. Naomba kweli mkono wa Padre Pio uwe juu ya kila mwana Padre Pio, juu ya kila mkono wa mwana Padre Pio, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa huu ufunuo. Naitisha kweli Padre Pio, mkono wako na ukauweke juu ya mikono zetu, mkono wa mlezi na mikono zetu sisi wote wana Padre Pio, ili tunapoingia kwenye huduma iwe ni wewe ambaye unafanya huduma. Tunapopambana katika maisha, tunapopambana na vita na nini, iwe ni wewe ambaye unafanya hizo zote.
Mkono wa miujiza, mkono wa ushindi, mkono wa kutenda mema, mkono wa kuondoa nguvu za giza uwe juu yetu sisi wote, sisi wana Padre Pio, kuanzia kwa mlezi mpaka wana Padre Pio wote, ili tuwe fire kabisa na vita vyote tuweze kushinda. Vita ambavyo unapigwa kazini, vita ambavyo unapigwa kwenye huduma, vita ambavyo unapigwa kwenye mtaa kule ambako unaishi, vita ambavyo unapigwa mahali popote, hata kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Unapoinua mkono, ni Mungu ameinua, unakuwa mshindi. Amina. Vita vya kupambana na magonjwa na vitu vibaya katika maisha yetu, Mungu aweze kututetea. Mkono wa Padre Pio uwe juu ya mikono, uwekelewe juu ya mikono yetu sisi wote. Naomba msikie fire katika mikono zenyu. Naomba mpokee fire katika mikono zenu. Naomba mpokee mazuri katika mikono zenu. Na waunganisha na mkono wa Padre Pio. Wana Padre Pio, hii ni huduma kubwa siku ya leo. Tuunganike, tuunganike, mkono wa Padre Pio uunganike na sisi. Huo mkono ni fire. Ukichukulia maombi serious, utashangaa mambo ambayo Mungu anaenda kutenda katika mkono wako, kutumia mkono wako, kwa sababu ni Mungu anatenda kupitia mkono wa Padre Pio ufanye vitu. Mimi najua ambao nimesema hivyo huduma ya leo. Wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Mungu anataka kutumia wewe. Mungu anataka akutumie wewe. Mungu anataka atumie kila kitu kwako kuleta ushindi. Ndio maana wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hashindwi. Tayari inamaanisha kama wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu, inamaanisha kwamba ushindi uko katika mikononi mwako. Amina. Mungu amekuwekea ushindi. Hakuna vile utashindwa. Mungu kakuwekea ushindi katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Na mfalme alifanya nini? Alipoambiwa weka mkono, mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme alifuata maagizo ya nabii. Wewe ni mshale wa Mungu, wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu, lazima ufuate maagizo, ufuate masharti, ufuate mafundisho. Tunaposema tunafanya hivi, fanya. Tunafunga, funga. Tunasali, sali. Tunaenda kuabudu Yesu Ekaristi, kaabudu. Ukifanya yote, ukifanya hizi vitu zote, utaona jinsi Mungu atakavyokukabidhi ushindi katika mikono za. Fuata maagizo, kuwa mtiifu, fuata sheria zetu ndogo na maisha yetu ya kipadri Pio, yafuate kikamilifu. Ukiyafuata kikamilifu, ukiyafuata kikamilifu, ukiyafuata kikamilifu, utaona jinsi Mungu anavyofanya mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo alifuata masharti, maagizo ya nabii. Nabii nani? Elisha. Na akafungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Aramu inatakana tuwashambulie, lakini dirisha limefungwa. Inahitaji lifunguliwe ili tunaporusha mishale yetu tukiwa ndani ya nyumba, tukiwa ndani, ipite kwa dirisha iende kwenye Waaramu. Unaposhambulia iende huko. Ukishambulia kama ile dirisha halijafunguka, yani utajiumiza mwenyewe ndani. Lazima tukafungue dirisha ndio tuanze mashambulizi. Ndio Elisha akatoa amri, tupa mshale. Na alipotupa mshale, nabii akamwambia wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema mada yetu ya leo ni kwamba wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Wewe ndio Mungu anataka kutumia katika vita. Wewe ndio Mungu anataka kutumia katika kukomboa watu wake. Wewe ndio Mungu anataka kutumia katika kufukuza mapepo, nguvu za giza za shetani, kurekebisha mambo. Mungu anataka kutumia wewe kurekebisha mambo, kuweka mambo sawa sawa. Kuweka mambo sawa sawa. Mungu anataka kutumia wewe kwa sababu wewe ndio mshale. Na utapata ushindi juu ya Waaramu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna aina nyingi ya Waaramu ambao wanatupiga vita, ambao wanatutesa, ambao wanatushambulia, ambao wanatusumbua katika maisha. Kwa mshale tu, kwa sababu Mungu amesema wewe ndio mshale wake, na tunamulilia Mungu atuokoe kutoka kwa mikono za Waaramu. Anapokutetea, anapokuokoa, anakutoa kabisa katika mikono zao, unakuwa huru. Anakutoa katika mikononi mwao. So aina yote ya Waaramu, mjue kwamba Mungu ashatupa ushindi. Mungu ashatufanya tuwe washindi. Hawamtatutesa tena. Waaramu wa mapepo, Waaramu wa ufukara, Waaramu wa uchochezi, Waaramu wa kusumbuliwa kazini, Waaramu wa kuleta migogoro katika huduma, Waaramu wa kuturudisha chini, wa kutuletea madharau, kutuletea na kufanyia madharau. Tunawamaliza siku ya leo, na Mungu mwenyewe anatupa ushindi. Mungu mwenyewe anatupa ushindi. Hamtatuweza, hamtatufikia. Mungu anatukabidhi ushindi. Mungu anatukabidhi ushindi. Tunakuwa washindi na tunakuwa washindi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, Wana Padre Pio, tujue kwamba mimi na wewe sisi tu mishale ya Mungu. Kwa hivyo hakuna cha kuogopa, hakuna cha kuogopa. Wewe ni mshale wa Mungu, usiogope. Na Mungu ndiye amekusimika. Alafu sio wewe unapigana, kwa sababu anaweka mkono wake juu ya kwako, ya mkono wako, ni yeye ndiye anapigana. Na huwezi pigana na Mwenyezi Mungu na ushindwe na ushinde Mungu. Mungu hawezi shindwa. Sasa lazima Mungu ashinde. Kwa hivyo tunapigana vita ambavyo tunajua kwamba tayari ushindi umekabidhiwa katika mikononi mwetu. Amina. Tayari ushindi umekabidhiwa katika mikononi mwetu. Tayari ushindi uko katika familia zetu. Tayari ushindi uko katika kila jambo tunafanya. Tayari tumekabidhiwa ushindi. Muovu shetani wa kutupiga vita siku ya leo tunaposali hapa anatuachilia. Naomba mkalipue mishale. Majirani wanaokutesa, mapepo zinayokutesa, magonjwa zinaweza kutesa, achilia mishale. Wewe ni mshale wa Mungu. Amina. Wewe ni mshale wa Mungu, na kwa sababu wewe ni mshale wa Mungu, ushindi uko katika mikononi mwako. Kwa sababu wewe ni mshale wa Mungu, mambo makubwa ya Mungu iko katika mikononi mwako. Naomba Mungu akasimame na kila mwana Padre Pio. Naomba Mungu na akatuunde tuwe mishale ya ukweli, tuwe mishale ya Mwenyezi Mungu, tufanye kazi ya Mungu, tuhubiri Injili, tufanye huduma, tulete watu wengi kwake Mwenyezi Mungu, tuweze kuleta watu wengi kwa mikono za nani? Za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo jua kwamba wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu. Mimi kama mwana Padre Pio na mlezi wa wana Padre Pio, mimi ni mshale wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu atanitumia mahali popote. Usikatae huduma, usichoke kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuteua kama mshale. Mshale ni kitu ya vita. Sasa usiogope kwenda kwenye vita. Unapokutana na mavitu za kupambana nazo, usiogope hata kidogo. Ni Mungu amekutengeneza hivyo. Amina. Mungu amekutengeneza hivyo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo kupitia maombi yetu, kupitia hili somo, Mungu kweli na akatuweke, akatufanye tuwe mishale, tukafanye kazi yake mahali popote tuko, na aina yote ya vita ambayo tutaingia, naomba Mungu akatupe ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya kila mmoja wetu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu yetu, nikiomba Mungu ukasimame na watoto wako, nikiomba Mungu ukatengeneza watoto wako wakawe mishale ya Mwenyezi Mungu. Nataka watoto wako wana Padre Pio wakawe mishale ya Mwenyezi Mungu, wakafanya kazi ya Mungu, wakashambulie kule ambako kunahitaji kushambuliwa, kule ambako mwovu shetani, maadui wanatoka kuja kushambulia wana Padre Pio, kuja kushambulia watu ambao tunaombea, kuja kushambulia watu wa Mungu. Naomba sisi kama mishale tunaposali tunaachilia fire, tunaposhiriki katika misa takatifu tunaachilia fire, naachilia na nguvu zake Mwenyezi Mungu, ili uponyaji mkubwa wake Mwenyezi Mungu uweze kuonekana, ushindi mkubwa wake Mwenyezi Mungu uweze kuonekana. Tuna arrest kwa sababu Mungu ametutengeneza sisi ni mishale. Tuna arrest watu vitu zote vibaya, tuna arrest mambo yote mabaya, tuna arrest nguvu zote za giza, vitu za kishetani, vitu za kutesa watoto wake Mwenyezi Mungu, tunazifungia chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka kwa kila mmoja wetu. Neema ya Mungu, uponyaji wa Mungu na mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Naomba ikatembee, naomba ikatembee. Aina yote ya vita ambayo unapitia kama mwana Padre Pio, anza kurusha mishale. Kama ni kwa wagonjwa kwa nyumba, wagonjwa waanze kupona. Tunakataa na kuangamiza magonjwa, tunakataa na kuharibu nguvu za magonjwa, tunakataa na kuharibu nguvu za mapepo. Vitu zinatembea kwa mwili, vitu za kufunga watoto wako, za kuwafunga katika maisha, ni mashambulizi, ni kama Waaramu. Tunaachilia mishale kwao, tunaachilia mishale kwao, tuna destroy kabisa, tuna destroy kabisa mipango zao zote, mambo yao yote, ratiba zao zote, tunaziangamiza zote in the mighty name of Jesus. Hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka watoto wake Mwenyezi Mungu. Vile tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naomba Mungu katuokoe, naomba Mungu katuokoe kabisa, katuokoe kutoka kwa mikono za watu wabaya, katuokoe katika mikono za watu wachafu, katuokoe katika mikono za maadui. Mungu, kwa njia ya kipekee naachilia mkono wa Kipadre Pio juu ya mikono zote za wana Padre Pio, ili mnapoingia kwenye vita ni Padre Pio anatupigania. Tunapoingia kwa aina yote ya vita ni Padre Pio anatupigania. Padre Pio, eka mkono wako juu yetu, eka mkono wako juu yetu. Sikia mkono unashuka, naweka juu yenyu mkono wa Kipadre Pio, ukatenda miujiza, ukatende mambo makubwa ya Mungu na kufunguliwa kabisa. Watu wafunguliwe, watu wapone, watu wapate nguvu, mpate amani na mpate neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kuteswa, hakuna cha kusumbuliwa hata kidogo. Vile kweli mnamtumainia Mungu na mmeweka imani yenu kwake Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu aendelee kutenda, naomba tu Mungu aendelee kuimarisha, naomba tu Mungu aendelee kuwaponyesha. Naomba njia zifunguke, Mungu na akawafungulie njia zenyu zote, ili yote ambayo mnaomba kutoka kwa mikono za Mungu kwa imani mweza kupata kweli. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ukatembee. Damu ya miujiza yake Mwenyezi Mungu naomba ukatembee. Mungu na akatende. Mungu na akaimarishe. Mungu na akafungue njia. Vile tumeunganisha na kuweka mkono wa Padre Pio juu ya kila mmoja wetu sisi wana Padre Pio. Anza kurusha mishale. Anza kurusha mishale. Maadui wasikuchezee, watu wasikuchezee, watu wasikuharibia maisha. Imani yako kwake Mwenyezi Mungu naomba ikatende mema. Imani yako kwake Mwenyezi Mungu naomba ikakufungulie njia. Pokeeni ushindi, pokeeni uponyaji na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa kufikisha majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu, na pia kwa kukubali mkono wake uwe juu yetu. Huo mkono wa Padre Pio ambao uko juu yetu, naomba tu ukatende miujiza mikubwa katika maisha yetu. Hakuna cha kuchoka, hakuna cha kusumbuliwa na hakuna cha kufanyiwa kitu chochote kibaya. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ushindi na mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki wana Padre Pio. Kweli kaa ukijua kwamba wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu, na kama mshale, kazi yako ni vita. Kazi yako ni vita, pambana. Usichoke, usikate tamaa, utakuwa mshindi kwa sababu sisi kama wana Padre Pio, mkono wa Padre Pio uko juu ya kila mikono yetu. Kwa hivyo ushindi uko katika mikono zetu. Hakuna cha kuogopa, hakuna cha kuchoka, hakuna cha kukata tamaa. Tuendelee kusali, tuendelee kuombeana, tuendelee kuishi kama mishale ya ukweli. Wewe usiwe muoga, ishi kama mshale. Mtu ambaye anamtumainia Mungu na mtu ambaye yuko tayari kupigana kwa vita zake Mwenyezi Mungu. Na vita zetu kama Wakristo ni vita za kiroho. Tunapigana na magoti, yaani unasali, unasali mpaka Mungu anatenda.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.